Aidha, uwekezaji huu utakaoenda kushuhudia utiaji saini wa mikataba hii ni wa aina yake ambao pamoja na masuala mengine ya kitaalamu yaliyozingatia umezingatia pia changamoto za serikali kupitia TPA ambayo ilizipata wakati wa uwekezaji uliofanywa na kampuni ya TICS ambayo muda wake ulikoma tarehe 31 Disemba 2022. Lakini pia tumezingatia maoni mbalimbali yaliyokuwa yakitolewa na wananchi wote. Mheshimiwa Rais, mikataba hiyo mitatu imezingatia masuala mbalimbali ndani yake kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu. Nikianza kutaja moja, kuhusisha baadhi ya magati ya bandari ya Dar es Salaam na sio maeneo yote ya bandari ya Dar es Salaam. Pia haihusishi bandari nyingine za mwambao wa maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Asante. Pili, mkataba huu utakuwa na ukomo wa miaka 30 na utendaji wa kazi ya DP World utakuwa ukipimwa kila miaka 5 na sio miaka 100. Mheshimiwa Rais, pia serikali kupitia TPA itakuwa na umiliki wa hisa katika kampuni itakayokuwa ikifanya kazi katika bandari hiyo ya Dar es Salaam. Nne, kutakuwa na viwango vya utendaji kazi vitakavyoweka, yani key performance indicators, ambazo mwekezaji atapaswa kuvifikia. Mheshimiwa Rais, watumishi wa sasa wa TPA pia watakuwa na nafasi ya kuchagua kubaki TPA au kuhamia kampuni ya DP World. Kwa hiyo hakuna atakayepoteza kazi. Jingine, Mheshimiwa Rais, jukumu la ulinzi na usalama katika eneo la bandari na yale yaliyokodishwa kwa kampuni ya DP World yataendelea kubaki chini ya serikali. Jingine, mwekezaji atalipa kodi zote za serikali kwa kuzingatia sheria za Tanzania. Jingine, Mheshimiwa Rais, sheria za Tanzania ndizo zitakazotumika katika utekelezaji wa mkataba huu, mikataba yote hii. Lakini pia mkataba huu utatoa fursa kwa Watanzania kushiriki katika uwekezaji huu kupitia vifungu vya sheria vinavyolinda maudhui ya ndani, yani local content. Mheshimiwa Rais, serikali itakuwa na haki ya kujiondoa katika mkataba huu pale itakapoona inabidi kufanya hivyo. Mheshimiwa Rais, naomba kutumia nafasi hii kueleza japo kwa ufupi manufaa ya uwekezaji huu kwa serikali na TPA kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, la kwanza ni kuongeza ufanisi wa huduma zitakazotolewa kwa meli na shehena. Hali hii itavutia meli nyingi na shehena kubwa kupita katika bandari ya Dar es Salaam. Pili, uboreshaji wa huduma za bandari kwa kupunguza muda wa kuchakata nyaraka, ambapo kampuni ya DP World itatumia mifumo ya kisasa ya TEHAMA ya bandari itakayofungamanishwa na wadau wote wa bandari. Mheshimiwa Rais, kutakuwa kuna kuongezeka kwa mapato ya serikali hususan ya ushuru wa forodha kufuatia ongezeko la shehena na meli, pamoja na udhibiti wa udanganyifu kupitia mifumo ya kisasa ambayo itasimikwa na kampuni ya DP World na kuunganishwa na mifumo ya serikali hususan ule wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Mheshimiwa Rais, pia kutaiongezea TPA uzoefu na kuwajengea uwezo wa wafanyakazi na Watanzania katika uendeshaji wa bandari kwa viwango vya kimataifa. Utaimarisha nafasi ya ushindani wa bandari ya Dar es Salaam kikanda na kimataifa. Utatoa ajira kwa watumishi wa TPA na ajira mpya kwa Watanzania kufuatia kupanuka kwa wigo wa shughuli za uendeshaji wa bandari. Lakini pia kutapunguza gharama za kusafirisha mizigo kupitia bandari ya Dar es Salaam. Hii, Mheshimiwa Rais, ni kwa sababu kampuni ya DP World inayo kampuni ya meli inayoitwa P&O ambayo ina jumla ya meli 400. Maana yake ni kwamba sasa meli hizi zitaweza kufanya safari za moja kwa moja kuja katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia siku za kusafirisha mzigo tunategemea kutoka Mashariki ya Kati zitapungua kutoka siku 30 hadi siku 15.